Unanifuatilia katika kipindi cha Morning Light. Naomba asubuhi ya leo tena wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ni Askofu Eliab Sentozi kutoka Gilgal. Naomba niwakaribishe katika kipindi chetu cha siku ya leo. Ujumbe wetu utaupata katika kitabu cha Esther sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa nne, alafu tutasoma mstari wa 8, baada ya wa 12 mpaka wa 15 na kisha wa 17. Biblia inasema baada ya hayo hasira yake mfalme Ahasuero ilipotulia, alimkumbuka Vashti kwa vile na vile alivyotenda na yale yaliyoamriwa juu yake. Basi watumishi wa mfalme walio mhudumu walimwambia mfalme, natafutiwe mabikira vijana wazuri, naye mfalme aweke wasimamizi katika majimbo yote ya ufalme wake, ili wakusanye pamoja mabikira vijana wazuri wote waende Shushani ngomeni kwenye nyumba ya wanawake mkononi mwa Hegai msimamizi wa nyumba ya mfalme mwenye kuwalinda wanawake, tena wapewe vifaa vya utakaso. Naye yule msichana atakayempendeza mfalme nawe malkia badala ya Vashti. Neno hilo likampendeza mfalme, naye akafanya hivyo. Mstari wa 8, ikawa wakati iliposikiwa amri ya mfalme na mbiu yake, wasichana wengi wakakusanyika huko Shushan ngomeni mikononi mwa Hegai. Esther naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme mikononi mwa Hegai mwenye kuwalinda wanawake. Mstari wa 12, basi ilipowadia zamu yake mwanamwali mmojawapo aingie kwa mfalme Ahasuero, hali akisha kufanyiwa sawasawa na sheria ya wanawake miezi 12, yani ndivyo zilivyotimizwa siku zao za utakaso, miezi 6 kwa mafuta ya manemane na miezi 6 kwa manukato na vifaa vya utakaso wa wanawake. Mwanamwali huingia hivyo kwa mfalme, kila atakacho upewa kwenda nacho kutoka katika nyumba ya wanawake ili kuingia katika nyumba ya mfalme. Huenda jioni na asubuhi hurudi nyumba ya pili ya wanawake mikononi mwa Shaashgazi msimamizi wa mfalme mwenye kuwalinda masuria. Wala haingii tena kwa mfalme isipokuwa amempendeza mfalme, naye akaitwa kwa jina. Hata ilipowadia zamu yake Esther binti Abihail, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomwona. Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Ndugu zangu, ujumbe ambao nataka kusema katika asubuhi ya leo unasema kwamba majira ya mtu hayabadilishwi na kalenda, bali kufanya yanayotakiwa. Majira ya mtu hayabadilishwi na kalenda, bali kufanya yanayotakiwa. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Nimeleta somo hili kutoka katika maandiko haya niliyosoma kwa sababu yanatupa picha halisi ya jinsi ambavyo majira ya Esther yalivyobadilishwa, si kwa sababu ya mwaka huo husika au kalenda ya tarehe husika, bali kufanya Esther kufanya mambo ambayo ndiyo yaliyotakiwa. Maandiko yanasema kwamba mfalme Ahasuero alikasirika kwa sababu Vashti aliyekuwa malkia aliitwa na mfalme, halafu akawa hakukubali kuja, na watu wote waliomshauri mfalme wakaonyesha kwamba jambo hilo alilolifanya Vashti malkia si mfano mzuri kwa wanawake wote katika ufalme wa Ahasuero, na wanahofu kwamba jambo hilo laweza kuigwa na wanawake wengine katika ufalme, na wanaume wakawa wanaweza kuwa hawaheshimiwi na wake zao. Kwa sababu hiyo wakamshauri mfalme hatua zichukuliwe kwamba Vashti aachwe moja kwa moja, asiwe na hadhi tena ya kuwa malkia. Ikawa hivyo, mfalme akakubaliana ushauri huo, lakini ukafika wakati akamkumbuka. Wale washauri wakamwambia, basi mfalme atafutiwe mabikira katika ufalme wake wote waje. Yule ambaye mfalme atampenda au atapendezwa na mfalme, basi huyo ndiye awe malkia badala ya Vashti. Mbiu hiyo na tangazo ilipotolewa, Katika ufalme mzima wa Ahasuero wakaletwa mabinti wengi mabikira Shushani ngomeni, na utaratibu ukafanywa wa kupewa vifaa vya utakaso kama utaratibu wao ulivyokuwa na sheria yao ilivyokuwa, lakini pia wakaruhusiwa kwamba chochote kingine watakachopenda kwenda nacho kwa mfalme ambacho wanahisi chaweza kuwasaidia kuongeza mvuto kwa mfalme, basi watapewa bila kukatazwa. Kwa mabinti wengi waliokuwa wamehudhuria hapo kwa ajili ya nafasi hiyo ya kupata umalikia, vile ambavyo vilikuwa vimeamliwa vifaa vyao vya utakaso waliona haviwatoshi, wakaomba na vitu vingine vingi, marashi ya kila namna, vipodozi vya kila aina, wakaomba na hakuna aliyekataliwa, wote wakapewa. Kila mtu zamu yake ikifika, vile vilivyoamriwa vya kawaida anaona havitamtosha, anaomba vya kuongezea, vya kukolezea rangi ya ngozi, mdomo, kila kitu alichoona chafaa, kucha nini. Wakajitahidi kweli kweli. Wanawake hao wa kila moja kwa zamu yake akaingia. Wote walioenda na vilivyozidi vinavyotakiwa, wote walikataliwa. Wote, narudia tena, wote walioongeza yanayozidi yanayotakiwa au vifaa zaidi ya vinavyotakiwa vilivyoamriwa, wote walikataliwa. Esta, maandiko anasema ilipofika zamu yake, yeye hakuomba kitu kingine, alitumia tu vile vilivyoamriwa, vinavyotakiwa tu, alivyopewa na msimamizi wa wanawake. Huyo hivyo tu ndivyo alivyochukua, kajipaka manemane kama ilivyoamriwa na vitu vyote kama vilivyoamriwa, na mfalme anavijua, anajua malkia wake anatakiwa apendezwe na apendeze namna gani, na ili amfurahie, anajua anataka ajipake mafuta gani au aweke makeup za aina gani. Akiweka zingine zinakuwa kero kwake. Kwa lugha nyingine, walioongeza walimkera. Vingine bila shaka vilikuwa na harufu asiyoitaka mfalme. Vingine bila shaka viliwabadilisha sura, wakawa sura asiyoitaka mfalme. Labda anataka mtu ambaye sura yake ni sura ya asili, natural. Ndio maana aliagizwa watakavyotumia visiwabadilishe hali yao ya asili ya ngozi yao na mwonekano wao. Mavazi atakayovaa yasiwe mavazi ambayo yanambadilisha na kutengeneza picha tofauti ya mtu mwenye hadhi ya kuwa malkia. Bila shaka alielekeza mtu mwenye hadhi ya kuwa malkia aingie amevaa namna fulani. Wao wakadhani kuvaa nguo ambazo ni za mvuto wa mwanamume yeyote wa huko barabarani, hizo hizo zaweza kuwa za mvuto na kwa mfalme. Wanasahau mfalme si mwanamume yeyote wa huko barabarani, ni mwanaume mwenye heshima, na nataka mtu mwenye heshima anayejua kujiheshimu na kujipamba kwa hadhi ya umalkia. Esta peke yake ndiye maandiko anasema alichukua vile tu vinavyotakiwa, na alipofanya vinavyotakiwa akapata kibali kwa mfalme na akavikwa taji ya umalkia na akawa malkia. Wengine wote wakaishia kuwa masuria na hawakuruhusiwa tena kumwona mfalme. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Ndugu zangu, ujumbe huu wa asubuhi ya leo Lazima utufundishe ni namna gani ratiba za kalenda zetu za kalenda za tarehe na siku hazitusaidii kubadilisha maisha yetu. Wakati mwingine tunasema subiri muda wako. Muda wako hautafika. Muda wako tu utafika endapo utakuwa unafanya yanayotakiwa na utaishi inavyotakiwa. Lakini kusubiri tu muda nawe utafika, Mungu atakubariki na wewe utainuliwa na wewe utabarikiwa, lakini hufanyi yanayotakiwa. Siku zitakwenda na kalenda haitakubadilisha wala haitabadilisha majira yako. Kitakachobadilisha majira yako ni kalenda hiyo ikukute na wewe unafanya yanayotakiwa. Mungu akuone unafanya yanayotakiwa, akuone unaishi inavyotakiwa. Ana namna yake ya kujua wanaostahili baraka za aina fulani wanatakiwa waweje, wanafanya mambo gani yanayotakiwa. Wanaotakiwa baraka zingine za aina nyingine, maana baraka si moja. Mungu anazo baraka nyingi. Zipo baraka za ndoa, zipo baraka za upako kutumiwa na Mungu, zipo baraka za kifedha, ziko baraka za fursa, ziko baraka za kuwa na marafiki, ziko baraka za kuwa viongozi wa serikali na wa jamii, ziko baraka za kila namna na kila aina ya baraka Mungu atakupa ukifanya yanayotakiwa. Si kungoja tu na kusema muda wangu na mimi utakuja, ngoja watangulie na mimi siku yangu itakuja. Siku yako inaweza isije kama hufanyi yanayotakiwa kwa baraka hiyo unayoitaka na unaotaka kuifikia. Inawezekana hiyo siku ukaishi maisha yote na usione, kwa sababu kila mtu atabarikiwa pale tu anafanya yanayotakiwa. Kwa hiyo mfano tusaidie, alifanya yanayotakiwa. Hata mjomba wake Mordekai naye alikuwa ni mtu tu yuko pale mlangoni, lakini siku moja akajikuta amekuwa wa pili kutoka kwa mfalme, na kilichomsaidia ni kufanya yanayotakiwa. Alikuwa amepata habari katika muda wake wa kuwa pale, alipata tetesi, kuna watu wana mpango wa kufanya mapinduzi, wanataka kumuua mfalme. Mordekai akatoa taarifa zile kwa Esta malkia na zikamfikia mfalme. Halafu intelijensia wakazifanyia kazi, wakakuta kumbe zina ukweli, ni habari za kweli za hakika. Amefanya linalotakiwa. Siku ya kuinuliwa, siku hiyo mfalme alikuwa katika utaratibu wake wa kusoma taarifa za matukio mbalimbali katika ufalme wake. Katika kupitia taarifa akakuta kuna mtu alifanya jambo ambalo hasa ndilo lililotakiwa. Alipomkuta mtu fulani amefanya linatakiwa jambo, akauliza, mtu kama huyu aliyefanya yaliyotakiwa atapewa nini? Anaheshimikaje? Nini alifanyiwa? Watu akasema hajafanyiwa jambo lolote. Mfalme akasema haiwezekani. Mtu aliyefanya mambo yanayotakiwa hawezi akabaki hivi hivi. Siku hiyo ndiyo siku iliyobadilisha majira ya Mordekai, ikampa majira yenye maisha mapya. Kwa nini? Kuna siku alifanya mambo yanayotakiwa. Siku hiyo alijikuta ameinuliwa na amepewa nafasi ya kuwa wa pili kutoka kwa mfalme, na yule aliyekuwa wa pili ndiye akauawa badala yake. Jina la Yesu libarikiwe. Zakayo alifanya yanayotakiwa. Alikaribisha Yesu nyumbani kwake. Katika maongezi Akagundua kinachotakiwa ili kuwa na Yesu kwake kuwa na maana, si muda tu wameshinda wote, wala si maandalizi ya chakula aliyotengeneza kwa ajili ya Yesu. Yapo za yanayotakiwa kuliko hayo. Ni toba ya matendo mabaya aliyokwisha kuyafanya. Ni toba isiyo na mzunguko. Ni toba ambayo yuko tayari kwa gharama ya toba hiyo, na yuko tayari kulipa gharama ya toba hiyo. Ndilo linalotakiwa ili kufanya mahusiano na Yesu yawe mahusiano sahihi. Akafanya linalotakiwa, toba isiyo na ujanja, isiyo na mizunguko, toba inayokubali gharama yake, ndicho kilichotakiwa. Kwa hiyo akasema, Bwana, tazama nusu ya mali yangu nawapa maskini, lakini pia kuna dhambi nilitenda, kuna watu nimewaibia sana. Sasa Bwana, katika mchakato wangu wa toba, wale niliowaibia na warudishia mara nne ya kile nilichoiba kwao. Kila mmoja wao atapata mara nne. Gharama hiyo haikuwa ndogo. Kuwapa maskini nusu ya mali si wote wanaweza kufanya, na inawezekana ndani ya siku zetu na kizazi chetu hatuna watu wanaweza kufanya utoaji wa nusu ya mali zao. Alifanya jambo kubwa sana ambalo na kuhakikishia hata leo hatuna watoaji wenye uwezo wa kutoa nusu ya mali zao, na bado nusu iliyobakia akaitumia kuwafidia aliyowaibia, nayo si haba, kwa kuzidisha riba mara nne. Naye akafanya kwa alichobaki nacho pengine ni pungufu ya mali alizokuwa nazo kabla hajakutana na Yesu. Jambo hilo halikumfanya kuwa maskini, lakini limeongezea utajiri wa kimwili na wa kiroho, maana akawa pamoja na Yesu, na Yesu akasema wokovu leo umeingia katika nyumba hii, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Akaokoka. Biblia imejaa watu wengi waliofanya yaliyotakiwa na maisha yao yakabadilika kuanzia siku hiyo, na imejaa pia watu wengi waliofanya yasiyotakiwa na wakapata hasara, maisha yao yakarudi nyuma badala ya kwenda mbele. Mahubiri ya leo, jifunze kufanya yanayotakiwa. Siku yako na majira yako Mungu utashangaa ameyageuza, kwa sababu hicho ndicho anachotafuta kwetu, kufanya yanayotakiwa ili atubariki. Jina la Bwana libarikiwe. Tuombe. Baba Mwenyezi, naomba niseme asante kwa ajili ya neema hii ambayo umetupatia ya kujifunza kujua kutenda yanayotakiwa ili tufanikiwe, ili maisha yetu yaguswe kipekee na twende utukufu mwingine baada ya kufanya yanayotakiwa. Mungu wa mbingu na nchi, bariki watu wako, wape hekima na ufahamu. Wote walionisikia wajifunze nidhamu ya kufanya yanayotakiwa katika jina la Yesu, amen.